Tunaenda kucheza mechi kama zilivyo kawaida na tutafanya maandalizi kukabiliana nao. Simba haiwezi kuhofia kucheza na timu yoyote. Sisi tunacheza na timu zozote. Tutajipanga kuhakikisha tunapata matokeo mazuri.
Tendency ya matokeo kwenu sio nzuri, mna kitu chochote mnabadilisha?
Wewe labda hujui tu historia ya mpira. Kama unazungumzia mambo ya tendency, sisi tushawafunga mara nyingi tu. Tushawafunga mara 8, 9, 10 mfululizo. Hiyo ni sasa hivi imetokea bahati mbaya na mara nyingine kwa sababu tu kwa kuwa miaka hii mechi za Simba na Yanga zinakuwa nyingi katika msimu mmoja. Miaka ya nyuma ilikuwa mechi 2 au mechi 3. Kwa hiyo ilikuwa kuna namba ndogo ya kukutana nao. Lakini pia mpira wetu sasa hivi umegubikwa na mambo mengi ya hovyo hovyo. Kwa hiyo sisi ndio maana tunafanya mabadiliko, tunahakikisha kuimarisha timu yetu ili kuweza kukabiliana na changamoto za aina hiyo.
Kwa upande wa kocha, I mean Mwalimu Davis Fadlu amesema huu ni mwaka wa mafanikio. Kwako mwenyekiti, una nini cha kuambia wanasimba katika nafasi yako?
Siwezi kusema kinyume na alichosema yeye.
Wakati unaomba ridhaa ya wanasimba kwa mwenyekiti wao, waahidi kwamba ungepata matokeo dhidi ya Young Africans imekuwa ngumu. Kuna lolote ambalo unaweza kuambia kuelekea mchezo huu unafuata?
Unao ushahidi wa hayo niliyoahidi?
Kuhusiana kwamba utapata matokeo mbele ya Yanga?
Unao ushahidi?
Nakumbuka ulizungumza kwenye mkutano mkuu wa
Unakumbuka wapi? Ukiweza kuleta hiyo clip ambayo unaisema wewe, nitakupa milioni 10. Kama unao sasa hivi nikupe.
10 million.
Tuachane na mambo ya kinafiki. Nilichosema, tutahakikisha tunapambana na kuwashinda Yanga. Yanga inapofungwa mimi nafurahi zaidi.